Majina yangu naitwa Hasani au kwa jina jingine Kulwa.
Matokeo haya tunaona sasa mmeanza ligi au tunaona nyingi?
Kwa matokeo ndo tumeanza ligi. Yaani sasa leo ndo tumeanza ligi rasmi. Tunasema ile akaunti ya magoli ndo imeanza leo, tumeifungua leo.
Mmekutana na timu dhaifu sana.
Hatujakutana na timu dhaifu, bali kila mmoja amejipanga kwenye ligi kuu na wao wamejipanga, ila wameshindwa kuhimili kutokana na wachezaji wetu fitness level yao ilivyo tofauti na kwao.
Mchezaji gani bora kwako leo?
Kwa mimi leo bana Shua Boy, naenda kwa Shua Boy. Yeah.
Yule Chama alivyokuwa anatoka Simba tunaona alikuwa ni key player, kwa maana kwamba mchezaji wa kutegemewa, lakini tunamuona kama hata ukiangalia nafasi yani alivyoingia hakuna kitu alichokifanya.
Unaangalia na pressure ya game ile game ya muda alioingia na pressure ya game kwa muda huo. Kwa hiyo hana kinachomsukuma kwa muda huo, ila anachohitaji yeye kucheza ni kitimu kwa muda huo. Kwa hakuna kinachomsukuma, ila ukitaka kumjua ni timu inapokuwa imefungwa au mechi za klabu bingwa ndio utamjua yeye anaibeba timu au haibebi timu. Yeah.
Tafsiri yake ni nini sasa katika matokeo haya kuelekea mwendelezo wa ligi kuu?
Tumeanza kwa vizuri na mechi inayofuata kila mpinzani ajiandae kwa kupambana na sisi. Ligi ndio imeanza.
Ligi ndio imeanza.
Yeah.
Unaambia kina nani?
Majirani huko wajipange. Yaani mimi ninawaza yani hao wanaokutana nao wote lazima wacheze kwa heshima na mimi kwa sababu mimi ni mkubwa. Nadhani nachukua ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo.
Na huu tena unachukua?
Nachukua, sasa kuna nani anizuie?
Mapema sana.
Mapema tu.
Nyama kama kawaida, kesho mnaenda kwenye mchezo. Kwanza unategemea utakuwa mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mzuri na mchezo wenye ushindani kabisa. Tunaamini tunaenda matokeo, tunashinda kabisa bila upinzani. Na iamini timu yangu iko safi kutoka safu ya ulinzi katikati hadi kule mbele, hakuna mapungufu ya aina yoyote ile. Kwa hiyo ninachoaminia game la kesho tunaenda kushinda ushindi wa kishindo zaidi, magoli mengi zaidi ya wanavyotegemea wenyewe.
Zaidi ya Yanga.
Zaidi kabisa.
Unatazama leo Yanga, unaona timu ya namna gani?
Nimeitazama Yanga leo, nimeona ni timu ambayo iko vizuri. Kiukweli iko vizuri, wanajitahidi, lakini sisi tuko bora zaidi yao. Tunaamini tutawafunga.
Shabiki wa Yanga anazungumza hapa, msimu wa kwao unaona wanachukua kama kawaida mapema.
Hamna, haiwezekani hiyo kitu.
Eh?
Haiwezekani.
Chama ameenda kule, ni mchezaji ambaye katika kikosi chenu alikuwa ni mchezaji muhimu sana, lakini tunaona kama ni mchezaji wa kawaida hivi. Mlikuwa mnalijua hilo mashabiki wa Simba?
Lakini kwa swala la Chama naona kama ni mchezaji kawaida tu, kwa sababu nafasi yake imeshazibwa pengo. Unamwona Debora Fernandes anapiga goli ambalo linaeleweka, hakuna chochote kilichoharibika, hatuna wasiwasi hilo.
Chama mmemsahau.
Tushamsahau kabisa.
Mashabiki wa Yanga wanaambiaje? Yanga unawaambiaje?
Mi Yanga nawaambia tu wakaze buti, na sisi tunakaza pia, game zinaendelea. Tunaamini zitakuwa zina ushindani mzuri kabisa. Tukiwa kama wana Simba tumejipanga kukabiliana nao, na tarehe 19 litakufa jitu hapa.
Eh?
Mpaka kieleweke.
Nini? Rudia maneno yako.
Tarehe 19 itakufa jitu hapa. Hatumwachi salama. Yaani lazima uawe.
Ngapi unahisi kwa tabiri?
Sisi natabiri kama game hivi tukiwaacha sana ni 3. 5 lazima ziingie. Tukiwaacha sana chuma 3.